Karibu sana kwenye Unforgettable Episode. Hapo utapata nafasi ya kutizama yale matukio makubwa ambayo yamewahi kuwatokea watu mbalimbali kwenye safari yao ya maisha. Kimuziki, kama ni kwa upande wa uigizaji, kama ni upande wa wale mamodels, ama fashion, watu ambao wanajihusisha na masuala ya fashion, lakini pia wale wajasiriamali wa mtaa, safari yao ya maisha ni kitu gani ambacho hawawezi kusahau. Unforgettable Episode inakujia kupitia VOT Media. Nikukaribisha sana. Mimi naitwa Nemi Kim, dadako the creator. Karibu sana, na siku ya leo tuko maeneo ya Mwanza, pande fulani za Buzuruga shule. Tuko maeneo ya jamaa anaitwa Frank Majeans. Huyu ni mjasiriamali. Twende tukaangalie ni matukio gani makubwa ambayo amewahi kuyapitia kwenye safari yake ya maisha. Na kwenye safari yake ya maisha kuna mengi sana, pengine mimi na wewe hatujui. Twende tukaangalie ni kitu gani anatuambia kupitia Unforgettable Episode. Hala your girl.
Bana, poa poa.
Uko vizuri eh?
Uko vizuri sana.
Bana, kwa siku ya leo VOT Media imekutembelea hapa dukani kwako. Tumeona brand mbalimbali, ni kitu kikubwa kama mjasiriamali pia kwa vijana ambao wanatizama VOT Media. Wengi wanatizama Unforgettable Episode kwa ajili ya kuhamasika pia kujifunza kupitia wewe. Najua kuna mengi sana, una mengi ya kutuambia, lakini cha kwanza kabisa ni kupongeze kwa safari yako na namna ambavyo umeimprove.
Bana, mimi nashukuru sana. Lakini sio hatua ndogo sana kufikia hapo. Nadhani tutaongea mdogo mdogo, kimoja baada ya kingine. Tutamaliza.
Alright. Yeah. Huyo ni Frank Majeans ambaye tupo naye hapa, lakini kama kawaida kwenye Unforgettable Episode tunataka tujue labda kwa upande wako yale matukio makubwa ambayo yamewahi kutokea kwenye safari yako ya maisha kabla hujafika hapa ulipo. Tukianza na tukio la kwanza, utupe masimulizi, ilikuwaje?
Mimi nadhani tukio la kwanza kabisa kwenye maisha ni matukio mengi sana. Nadhani nitagusa machache ambayo mtu anaweza kujifunza kupitia hayo ambayo nitaongea mimi. La kwanza kabisa ni kipindi ambacho nimeanza kujishughulisha na masuala ya kutafuta riziki. Nimeajiriwa sehemu mbalimbali. Unaajiriwa leo unadhulumika, unaajiriwa kwingine hivyo hivyo. Lakini nadhani tukio la kwanza kabisa ni baada ya kuwa nafukuzia mambo ya jeshi. Nikauza kila kitu ghetto. Yaani nimeuza kila kitu. Kitanda nini nikauza kwa sababu nilikuwa napenda nipate chochote ambacho naweza kikanisaidia kwenye maisha yangu au nikawa nacho kwenye maisha nikaweza kuishi vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye pia nimepitia changamoto ndogo ndogo huko nyuma, ikiwemo kupoteza wazazi wakati bado kipindi ambacho umri bado mdogo yani. Unajua bora upoteze wazazi au nguzo ambayo unaitegemea ukiwa angalau na nafasi yako, angalau umeshamaliza elimu ya msingi, unaweza kufanya chochote. Lakini mimi mwaka 2000 tu mzee wangu akapoteza maisha. Lakini pia 2010 nikaa nimepoteza mama. Kwa hiyo kuanzia hapo mambo yalikuwa ni mengi sana. Mambo ni mengi sana.
Kabla hujaendelea mbele, ni nini kilikuhamasisha mpaka ukaamua kipindi ambacho unasema sasa hivi bana nataka nifanye hustle nijiunge na jeshi? Ulikuwa umewaza nini hadi ukaamua mimi nauza vitu vyote ambavyo niko navyo, kama ni ghetto ambalo ulikuwa unasema unakaa?
Unajua ukiwa unapenda kitu, yaani kama unakipenda kitu uko tayari kwa lolote. Kama hivyo ambavyo tunatafuta maisha. Yaani kuna vitu vya kujinyima uachane navyo kwanza. Kama una malengo yako unaachana navyo, alafu unaanza hatua moja baada ya nyingine ili kufikia yale malengo yako. Lakini kikubwa zaidi mimi nilikuwa napenda jeshi. Jeshi nilikuwa napenda sana. Na ni baada ya kuwa nimehangaika miaka yote nyuma baada ya kupoteza wazazi, nikaona hamna cha kufanya kwa sababu naajiriwa hivi viajira vidogo vidogo, nazurumika, afu hakuna maisha ambayo yanaendelea. Kwa hiyo nikaona ilipopatikana nafasi ya kuingia jeshi, nikaona hapa ndo nafasi yangu, kwa sababu hakuna chochote ambacho ningeweza kufanya nipate hela, labda nitoe kama ongo, labda nipite, kwa sababu elimu yangu ni ndogo. Yaani nimeishia darasa la 7. Sawa. Kwa hiyo nikaona hapa kuna namna, kwa sababu pale zaidi wanajali mpunga. Nikaona ngoja niuze kwa sababu napenda, unajua kitu kinatoka moyoni.
Yeah, nikaona niuze kabisa kila kitu. Nikauza, ndo safari ya kwanza kufukuzia jeshi almost miaka 2 hivi.
Okay. Huo mchongo wa kusema kwamba sasa hivi bana kuna mchongo, ni nani alikuwa anakuunganisha hapo? Useme kabisa mimi nilipata uhakika bana, ikabidi niuze vitu ili nisogee pale.
Bana, mtu aliyenisababisha mimi kufanya hilo tukio la kuuza vitu ili nifike tu jeshi ni mamangu, mama mwenye nyumba, sehemu ambayo nilikuwa nimepanga. Mtoto wake alivyopata nafasi ya kwenda jeshi akaniambia, vipi na wewe huwezi kwenda? Kwa hiyo nikaona, nikapiga mahesabu huku nyuma nilipo, vitu vyote ambavyo navifanya, vyote ambavyo nilikuwa navifanya, nikaona kama nitapoteza muda sana, bora nidili na kitu kimoja tu ambacho kinaweza kikanisaidia. Kwa hiyo nikaamua kuuza. Kwa hiyo nadhani aliyesababisha zaidi ni mama mwenye nyumba
Okay.
ambapo nilikuwa nimepanga. Kwa hiyo nadhani baada ya hapo ndo harakati za kufukuzia jeshi zilipoanzia.
Okay. Lakini pia kuamua kuuza vitu vyote na kwamba ilikuwa ni kitu umeunganishwa na mtu ambaye ulikuwa umepanga kwake. Unadhani yani ilikuwa ni rahisi, ulikuwa unahisi ni rahisi kujiunga na jeshi ukiangalia vyeti vya elimu ambavyo ulikuwa nayo?
Mimi nilikuwa naamini katika uwezo niliokuwa nao mwingine wa ziada, ikiwemo mimi ni mtu wa mazoezi sana nafanya mazoezi sana na ni mtu ambaye nilikuwa nipo dojo moja ambayo inahusika na mambo ya martial art, mambo ya ngumi ngumi.
Okay.
Kwa hiyo niliamini kwa uwezo nilionao, tukiachana na elimu, kwa sababu kule wanaangalia vipaji vya aina mbalimbali, nikaona kupitia hiki kipaji changu naweza nikafika. Ndio maana nikaamua kwamba nguvu yangu ya kwanza ianzie, nipate tu nguvu ya hela kwanza ya kunipush ili nisogee kule. Kwa ndo nikawa nimeuza hivyo vitu. Kwa hiyo sikuanza kuwaza kwamba kitu gani ambacho kitanifanya niingie kule. Uwezo wangu kwanza, kwa maana ya kalama niliokuwa nayo.